Bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy K Suri baby, ni aje ni aje, tuko fresh kabisa na tumesha kuandalia yale mastori mob, lakini tunaendelea kukumbusha kucheza tatu mzuka kwa sababu ndio mpango mzima na ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja na Tigo nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo
Yes, of course, baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na EATV, so ni 446 then EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa, unacheza tatu mzuka mara nyingi uwezavyo, play and win tatu mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, of course, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Juma Nature is back, stay tuned kwa ajili ya ngoma yake mpya leo kwenye ENEWZ. Anasema kwamba hamjui mfalme wa Temeke Young Tuso.
Young Tuso
Hivi kweli mtu akae aongee kuhusu Juma? Sasa na matatizo tena wewe.
Lakini pia One Day Incredible naye amethubutu kusema kwamba Zaid ni msanii wa msimu.
Yatakayokukuta wewe mimi hayanihusu.
Lakini pia Dulla Makabila, mkali wa muziki wa Singeli Tanzania, anazungumzia tuhuma za kubaka.
Sababu nilipigiwa simu za mara kwanza kama tatu hivi nikadharau.
Stay tuned kwa ajili ya hizo story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Kwenye KKM kutoka katika mitandao, inaweza kawa zilikuwa ni story story tu au ni zile chini ya carpet kwamba Sengomatlida, yule mwigizaji maarufu wa kike Tanzania, na Steve Nyerere ni kapo. Mimi awali nilisikiaga kutoka kwako, uliniambiaga hicho kitu.
ilikuwa ni mtu. Yes, unakumbuka ilikuwa ni mwaka jana wakati Steve Nyerere alikuwa na show yake ya stand up comedy ilikuwa inafanyika Posta, nakumbuka Sengomatlida alikuwa karibu sana na Steve Nyerere mpaka kwa kuna tetesi kwamba inawezekana watu wawili wana date, lakini sisi tulimuuliza Sengo na akasema kwamba yeye ni manager wa Steve Nyerere, umeelewa? Na nakumbuka nilienda chooni toilet nikakutana na mke wa Steve Nyerere, alikuwa hayuko okay, nikamuuliza what's wrong, akaniambia kwamba bwana, mimi nahisi naibiwa, naona kabisa kwamba Steve ananicheat na Sengo, lakini Steve hataki kuniweka wazi, lakini this time around mtoto huyo tayari mficha maradhi.
Of course. Yanamuumbua. But anyway, so kitu ambacho kina trend kwa sasa Tanzania ni picha ambayo inamuonyesha Sengomatlida ikiwa yuko pembeni ya Steve Nyerere na pamoja na mtoto wao.
Good.
Of course ni picha ambazo zimewekwa pamoja, huku mashabiki wa filamu Tanzania wakiwa wanatoa comments tofauti juu ya couple hii.
Yeah.
But anyway, tunawatakia kila la heri kwenye familia yake mpya, lakini pia tunampa shout out Steve Nyerere kwa mtoto huyo pia.
Yeah, man.
Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo kwenye ENEWZ Shortback tarehe 24 ilikuwa ni Mei 2017, Young Dee Paka Rapper Young Dar es Salaam alizungumza na kusema kwamba record label ilikuwa inasimamia muziki wake ya Max Rioba ilikuwa haiko serious, ilikuwa haiko makini zaidi kwenye kazi zake. Tunarudia hiyo story leo kwenye ENEWZ Shortback. Paka Rapper yuko wapi sasa hivi?
Kiutani utani leo nashika namba moja. Utani utani tunavuka mpaka boda. Kiutani utani pata shika kila kona.
Hii ni ENEWZ Shortback. Mei 24 mwaka 2017, Young Dee alidai kuwa Max Rioba hakuwa serious na kazi.
Tatizo wana ujanja ule wa kizamani. You the best kwani kauliza nani?
Baada ya kuchukuliwa na kusaidiwa kutoka katika suala la madawa ya kulevya na Max, msanii wa muziki wa hip hop Young Dee alidai kuwa kwa muda mfupi aliyokaa ndani ya record label ya MDB yake Max Rioba, aligundua kuwa haipo serious na kazi. Kwa wakati huo, Young Dee alikuwa na hiti na ngoma ya Bongo Bahati Mbaya BBM ambayo kwa sasa imefungiwa na BASATA. Aliambia tovuti ya Bongo 5 kuwa amekutana na watu sahihi ambao wataupeleka muziki wake mbele.
Kwanza Afrika mpaka worldwide. Kiutani utani pata shika kila kona. Utani utani mpaka nashangaa.
Young Dar es Salaam alisema kuwa utofauti uliopo kati ya MDB na King Cash ni userious wa kazi. Alisema kuwa kwa wakati huo anafanya kazi na watu ambao wanajua kazi na ni wazoefu wa kazi, akieleza pia kufanya kazi na watu wanaojua kazi ni tofauti na watu wanaojifunza kazi. Suala hilo linakuja kwenye uzoefu.
Kama utani sasa hivi naitwa Baba Tami. Kama utani naweza kuwa hata mwakani. Kama utani shatoboa nchi jirani.
Rapper Young Dee alisema tena ndani ya muda mfupi tu ameona kuna dalili kubwa za muziki wake kufanya vizuri zaidi kitaifa na kimataifa pia kuliko hapo awali.
Kama utani shatoboa nchi jirani, sakote wanajua mimi ni nani. Na wajazia nzi wanakosa amani.
Hii ni ENEWZ Shortbag, Mtaki Gamba.
Zima hadi mipakani kote tunakiwasha fire burning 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 burning.
Alright, bwana, sasa hivi ni time ya mastori ya town. Karibu sana na kisha ukiwa unatuangalia sasa hivi unaendelea kucheza Tatu Mzuka. Bwana, hivi karibuni tulikuletea story kuhusu Young Tuso kusema kwamba Juma Nature amemuibia au amechukua jina lake la mfalme wa Temeke. Young Tuso actually ndo alikuwa anajiita mfalme wa Temeke tangu zamani, right?
Yes, kwa muda mrefu amekuwa akijiita Mfalme wa Temeke na brand kupitia mixtape zake, pia kazi kwenye muziki wake zimekuwa zikiwa na lebo ya Mfalme wa Temeke.
Mfalme wa Temeke.
Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, baada ya kumwambia Nature, Young Tuso analalamika na kuomba uache kujiita Mfalme wa Temeke. Nature anasema kwamba hamjui Young Tuso.
Sasa mimi siwezi kuzungumzia habari kama hizo kwa sababu kwanza mtu mwenyewe simjui. Bora hata ningekuwa namjua kidogo ingenipa mimi kitu fulani cha kuzungumza. Simjui maskini ya Mungu wala yani kwanza habari hizo ndio nakusikia wewe unaniambia hivi. Kama kuna mtu anajiita mfalme, sawa mfalme ndio. Tunamkubali mfalme wewe. Mimi lakini sijui, sielewi wala cha nini. Siwezi kukudanganya. Nadhani wewe mwenyewe hata ukija unanikuta au jinsi nilivyo ni kumikausho tu.
Kama mfalme,
Yeah, of course, mikausho mikali.
na hichi ni kijiji chako.
Huko ndo home city home bwana, napazimia mimi kiwanja nikafuata nini.
Sasa hizi taarifa mimi sikupendeza nazo, ndio maana nikasema ngoja ni
Na watoto wadogo tu hao bwana. Wewe mwenyewe si unaelewa. Kuna mtu kweli ataweza kuanza kusema na habari za Juma, huyo atakuwa pungufu akili ana ukiona hivyo. Hivi kweli mtu akae aongee kuhusu Juma? Sasa ana matatizo tena wewe. Labda ajui background. Atakuwa ajui. Sana sana mtu akajiita Yesu ni kidogo kidogo. Na yule alokuwa Ulaya atakuwa na. Inawezekana wapi? Yeah, legendary is legendary bwana. Bingwa ni bingwa tu. Bingwa huwezi kumshusha alikuwa originality. Hawa watoto wadogo achana nao. Tuangalie mambo mengine.
sawa, tunawacha. Na EastAfricaTV ENEWZ alizungumza huyo kijana,
Ukisema mfalme wa Temeke, watu wanaelewa, watu ambao wanafuatilia mziki huu wanaelewa kwamba Young Tuso ndio mfalme wa Temeke. Kwa hiyo inapokuja tena mkuu wa kazi anarudi, alafu anarudi na ile caption naona inatembea Instagram kwamba yeye ni mfalme wa Temeke, yani sikubaliani nayo. Kwanza nataka niweke wazi, sikubaliani nayo.
pengine imeenda kudisturb mashabiki zako, wakaona labda wewe unataka kugombania au unagombania ufalme na mtoto mdogo. Ungependa kuambia nini mashabiki zako?
Mimi kwa mambo kama hayo, yani mimi kwanza hata kuniuliza swali kama hilo. Si mtu ambaye simjui siwezi kumdiscuss kusema kweli. Ndio maana nikwambia mara kwanza tu simjui. Siwezi kumdiscuss na wala mashabiki wangu kwanza hawana mpango tena na vitu kama hivyo. Kwanza najua kabisa watakuwa hawamjui huyo mtu mwenyewe. Kama mimi nilivyokuwa simjui na wao hawamjui. Sijui tena. Nature ni yule yule, Nature ni legendary. Labda niwaambie kitu. Wengine wakisema legendary joto, wengine wanakuwa hawajui. Legendary ni mkongwe. Ni mtu ambaye ameshafanya mengi sana. Kwa hiyo mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala. Tuchome mwendo kwa tochi na wala tuchone panga. Hizi ndo zetu wazee wa mapokopoko na manjali maugali kutoka TMK. Na hii ni East Africa, unaangalia live bila chenga, turekebisha tena. Hizi ndo zetu. Ndio zetu. Funga.
Asante sana mfalme.
Kama kalambwanda mwashi na ina na kubina tumba, watakoma hata kama natumia ndumba.
Yes, lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulikufahamisha kwamba Nature anajipanga kuja na comeback kubwa sana kwenye muziki wake, na ameongea leo na kusema kwamba amefanya hii kazi na studio tatu tofauti.
Yes.
Amefanya kazi na MJ Records chini ya Marco Chali, amefanya kazi pia chini ya Touch Records ya Mr. T Touch na pia Bongo Records ya P Funk Majani.
Oh yeah.
Nature amekuwa akishare kwamba hii kazi mpya inatoka kwa zaidi ya wiki mbili sasa.
Yeah.
Unakumbuka zile stories za JMO, naomba nisaidie kushare, alafu ngoma ikitoka inakuwa sio hit au haina ukubwa kama ambavyo tuliutegemea kupitia promo ambayo imepata kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio sasa kushare, tuna share at the end of the day.
So tuna hope Nature hatotuangusha baada ya hii ngoma kutoka ambayo imetengenezwa na studio tatu kubwa Tanzania.
Kubwa.
Hii nimefanya as a professional. Wale pale wale uzuri wake ni mmoja, ni watu ambao legendary wenzangu. Sawa bwana, hususan Master J na nani na P-Funk, tuseme Bongo Records. Tachi ni mtu ambaye na yeye nimemkubali kutokana na nini? Sound engineer. Anajua kusound kama wanavyofanya kina Master J. Sasa nimeona bora nifanye combination ile na wale watu sasa hivi ni wako juu. Sasa hivi tutazungumzia studio gani ya audio usipozungumzia studio hizo?
MJ utazungumzia. Kama producer ni Makochari. Utazungumzia T-Touch ambaye Touch mwenyewe Touch Sound ndio mwenyewe mwana studio. Majani anajulikana ndo baba. Ina maana yeye ndo mwanzo mwisho. Kibongo bongo sisi Dr. Dre wa Marekani. Ushendere hapa. Kwa maana hiyo unafanya kazi na wazoefu, watu ambao wameshasomea zile kazi, sio? Yaani ukiingia pale unajua hatari wamekaa. Ngoja tuwakalishe mzee baba. Walimende mchezi funza.
Posters zimekuwa nyingi, watu wameshare sana. Jemo anasema tuna share mwezi mzima, miezi mitatu, ngoma itoke, ikoje hii?
Ya, ukiona hivyo ujue kila jambo ujue linatakiwa sio kulupu kulupu tu. Kulupu tinda yani. Hapana. Inatakiwa jambo lolote linapikwa kwa muda mrefu. Lazima uweke watu attention. Hii attention ya daily to daily ndio inamsababisha hata yule alikuwa hajasikia anaanza kusikia kwanza. Kwa maana hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda promo yake inakuwa ni kubwa. So people wanakuwa attention. Fans wanakuwa attention kwamba da Juma, jamani nimesikia habari za Juma, inakuwa ile yani inakuwa Tanzania nzima tuseme. Hata East Africa watakuwa wanajua tu kwa sababu hapa tu wenyewe Kepenyani unajua hapa ninapoongea hapa. Nasikika huko. Bwana, naonekana. Legendary is coming back. Sasa Club Cycle msitu wa vina Juma Nature. Unaona bwana, kufagilia kujifagilia imo. Nakuja. Kwa hiyo ushajua kabisa kwamba Juma anakuja. Kwa hiyo siku ya mzigo kutoka ina maana sasa kila mtu anaupakua. Kama kupakua ugali vile kipindi kile ndio tunavyokuja kimtindo ule. Wewe bana. Ufuatilie, ufuatilie, ufanye kazi. Mzee wa mapokopoko na manjari maugali pantete pa
Oh yes, zawadi ya kudumu ni kubarikiwa. Wow, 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 unaamini hilo? Bwana, leo tuko na mtu mzima One The Incredible, mmoja kati ya wasanii wa hip hop nchini Tanzania ambaye yeye ana mtazamo tofauti kuhusu Zaid.
Yes, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, One Day Incredible ametaja baadhi ya wasanii wa hip hop ambao yeye anaamini toka 2017 kuelekea 2018 wamefanya vizuri. Anamtaja Nikki wa Pili, anamtaja pia Wakazi.
Anamtaja Nikki Mbishi, amemtaja Roma na Stamina.
Yes, na kupitia ENEWZ pia amethubutu kusema kwamba eti Zaid ni msanii wa msimu. Unajua Zaid unaweza ukamsimamisha hapa na One Day Incredible ukawasimamisha hapa wakachana na wakatoka ngoma draw au One Day Incredible akakalishwa.
Oh yeah.
But anyway, nisilete ushabiki.
Akakalishwa.
Umeona bana, One Day Incredible ni mkali, Zaid pia ni mkali, na naweza nikathubutu kusema kwamba kwa mara ya kwanza alitangaza hili ni beef kwenye hip hop. Zaid ni msanii wa msimu, One Day Incredible.
Nikki Mbishi ameachia tracks mwaka huu zaidi ya mbili, mmoja wapo nikiwa mimi nimeiproduce inaitwa Maji ni Uhai. Wakazi ameachia album mwaka huu ambao mimi nadhani kwa mwaka huu mzima ndo album kali kushinda album nyingine yote ambayo imeingia sokoni. Wengine aisee inabidi niwatafakari sana kwa kweli, kwa sababu inabidi nichunguze kazi zao. Kazi nyingi mimi kuna mziki fulani ambao mimi nikianzaga kusikia tu naonaga mimi sitaki hata kujua akasema nini, ingawa naweza nikausikiliza labda kwa sababu producer amefanya kazi nzuri zaidi ya msanii kwenye kazi hiyo. Lakini wapo watu ambao wamefanya. Hey, Nikki wa Pili pia ametoa kazi nzuri zaidi, namuelewa ni mwana hip hop, sema tu wao ni bonge la track. Nadhani yani sikumbuki wengine kwa kweli.
Nimeipenda hiyo. Zahid ni mwana hip hop wa msimu, sio?
Ndo ninavyomuitaga mimi. Mtu mwingine kama akijisikia kumwambia hiyo yatakayokukuta wewe, mimi hayanihusu. Mimi nina kibali cha kumuita hivyo.
Msimu wa maembe kidogo, kuna msimu wa matango tango kidogo, kuna msimu wa kipindupindu kidogo.
Yes.
Zahid naye ni mwana hip hop wa msimu.
Kuna msimu ukifika anakuwa MC zaidi ya MC, lakini kuna msimu ukifika ndo anafanya magoma makali kama huo.
Sasa inatufaa tumtoe katika group letu, kwa sababu amekuwa mtu wa msimu, atuache sisi ambao tuko kipindi chote, sio?
Kwa kweli sijui. Mimi sielewi kwa kweli juu ya hilo. Lakini sijaona kwa kweli mwana hip hop mwingine mwaka huu ambaye kafanya kazi zaidi ya hao niliowataja.
She asked her how to put it on my time. She asked if she could pull up anytime. She asked her how to put it on my mind. I said, shorty, put it on me like it's mine. Just put it on me, put it on me, ay, ay.
Just put it on me, put it on me, ay, ay. Just put it on me, put it on me, ay, ay.
Bana, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko na story ya msanii maarufu wa muziki wa Singeli Dulla Makabila. Hivi karibuni palikuwa pana tetesi ambazo zilianguka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dulla Makabila alimbaka mwanafunzi na kwamba pia alilazwa kitu, aliwekwa polisi na issue zingine kama hizo. Na of course unaweza kusema yeye Dulla Makabila sijamsikia siku nyingi kwenye muziki hapa kati, kiki zake kama zimetulia hivi, inaweza kawa ni kweli.
Yeah, man. Na kina Husna Sergeant, yeah.
Umeona, yeah. Well, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV Dulla Makabila ananyoosha maelezo juu ya hizi tetesi.
Swala la mahusiano linakuja, wewe kuna vitu vinazuka, wewe mwenyewe unajua mara kwa watu kibao na wanazusha fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Yaani inatokea skendo, yani unatazama mpaka mwenyewe unashtuka. Babu mimi kama juzi hapa nimezushiwa, mimi nimekamatwa. Umeona bwana, na kesi ya mwanafunzi si nimebaka. Nimekamatwa afu nimeanza kusikia habari, nilikuwa naenda Iringa, tulikuwa tuna show kule Iringa. Sasa nikajua kawaida babu, nilipiga simu za mara kwanza kama tatu hivi nikadharau. Lakini huwezi kuamini hii wiki ya tatu hii. Yaani mimi watu wote wanajua mimi niko jela, ni mtaani kwangu kote huko Kagera kote wanajua Dulla kakamatwa. Na kila simu inayoingia anaulizwa mimi, anaulizwa meneja, anaulizwa dada, anaulizwa mama, anaulizwa dada, anaulizwa mke wangu. Watu kibao anaulizwa bana, Dulla vipi? Dulla vipi? Dulla kamatwa, Dulla kamatwa. Mpaka nikaamua ni post Facebook bwana, mimi niko salama hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo bro, ni kuzuka tu vitu, yani skendo hivi ni vitu vya kawaida. Na mimi mwenyewe vikoli vinaniuma kwa sababu utakuta unazushiwa kitu, unaona bwana, nyumbani usiku unakuwa mrefu.
Bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? Utatoa utoi? We mtoto utatoa utoi? Utatoa utoi? Nijibu, unatoa utoi au unatoa utoi? Na Chichi unatoa utoi au unatoa utoi? Na Sasha unatoa utoi? Mama unatoa utoi? Mama Kenge unatoa utoi? Unatoa utoi?
Filamu Tanzania ni miongoni mwa industry au taasisi ambayo ina struggle sana kwa sasa, either kurudi kwenye level ya juu na kufikia level ya Bongo Flava au kumaintain level ya mauzo na kutoa kazi ambazo ni bora na kuzidi kuongelewa kwenye vyombo vya habari na kupata attention wanayoipata, lakini pia kutengeneza mastaa wapya. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia filamu Tanzania, utagundua hakuna mastaa wapya wa filamu sasa hivi.
Hakuna, hakuna.
Tunarudia wale wale.
Wale wale ndo wana drama kila siku.
Mshanielewa eh? Na drama zao ni zile zile za kila siku na kuendelea kutoka na vijana wa Bongo Flava. But anyway, leo kwenye ENEWZ katika Cheche tunaingia mtaani na tunazungumza, je, mitandao ya kijamii Tanzania ikifungwa itayumba vipi au itaweza kusustain vipi industry ya Bongo Movie Tanzania?
Wasanii hata kama wakifungiwa katika swala la kujionyesha katika mitandao, bado kama mtu ana kipaji ataendelea kuonekana katika kipaji chake.
Unajua wasanii wengi katika kazi zao wanatumia mitandao. Mtu anaweza kufanya kazi yake akaitumia mtandaoni ili apate mashabiki.
Mitandao ya kijamii ndio inawasababisha kwamba hivi wajulikane kila sehemu. Kuna baadhi ya watu wengine wanaishi labda vijijini. Kama kwa sasa hivi kama simu za smartphone hizi, mtu yuko labda vijijini huko anaweza kusema kwamba huyu hapa msanii fulani, umeona? Kwa hiyo inasababisha mitandao ya kijamii ndio inaongeza zaidi, yani ufanye kujulikana yani.
Wapo watu wako vijijini wanasubiria labda msanii fulani akishuti movie waweze kwenda kununua CD yake waweze kuiangalia. Ni watu wachache sana ambao kwenye ubize katika mitandao.
Yes, of course, tunavyojua wengi ni kwamba ni haki ya kila Mtanzania kujaribu bahati yake kupitia Tatu Mzuka. Wamekupa nafasi hiyo, wamekupa of course opportunity hiyo ya kubadilisha maisha yako kila baada ya dakika 60, kila baada ya lisali moja. Mtanzania yote pote pale ulipo una nafasi ya kucheza na kushinda na kubadilisha maisha yako kupitia Tatu Mzuka. Kwa shilingi 500 tu unaanza kuchagua kama ni Vodacom, ni M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo, unalipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kachague namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, kaweke kiasi cha pesa, cheza Tatu Mzuka. Ni simu yako tu ya mkononi na namba zako tatu za bahati na shilingi 500 tu. Hivyo vitu vitatu vinaweza vikabadilisha maisha yako ukawa jembe zaidi, au sio? Lakini pia mamako, babako, mpenzi wako, ndugu yako pia naye maisha yake yakabadilika kupitia Tatu Mzuka.
Jembe, right?
Asante kwa kuwa ambao umeendelea kutuma picha zako kupitia Hala 5, right?
Yes, pia shout out sana kwake Mazna Salon ambaye anapatikana pande za Mikocheni kwa Osama guys. Ana huduma nyingi sana kwa ajili yako, manicure, pedicure, Massage, kutengeza nywele. Pia kama wewe ni mwanafunzi ambaye au ni mtu ambaye unatamani sana kujifunza jinsi ya kufanya makeup, kujifunza urembo leo kesho, e bwana, pia Maznat Saluni ana darasa lake ambalo unaweza ukajipatia elimu ya kutosha kabisa na ukawa makeup artist mzuri sana, au sio? So kazi ni moja tu, unaweza ukamfollow katika Instagram yake anatumia Maznat Bridal, lakini pia unaweza ukafika katika saluni yake ambayo iko pande za Mikocheni kwa Osama.
Bana, sana sana kwa ambao umeitazama ENEWZ ya EastAfricaTV.
Hey, mambo vipi bwana? Kama kawaida sasa hivi ni ile time ya Halo 5, au sio? Mimi naitwa Suzy guys, sorry baby. Huyu hapa anaitwa MGzo Aaron, anatokea pande za Mwanza Rock City. Anasema Halo 5 zake ziende kwa mama yake na baba yake wakiwa Biharamulo, pamoja na dada zake Judith Aaron, Jennifer Aaron pamoja na Jessica Aaron. Ujumbe anawapenda sana. Huyu hapa anaitwa Verena Simeo akiwa Ruziba mkoani Kagera. Halo 5 zake ziende kwa dada yake Editha akiwa pande za Kawe, rafiki yake Jennifer akiwa Biharamulo, Auntie Suzy na Uncle Sam na kaka Moses akiwa pande za Gongo la Mboto. Ujumbe, uzuri wa mtu ni ulimi wake. Wow, nice. Oh yeah, si familia jamani, wamependeza. Oh, umeanza kwa kusema hi Suzy, mimi nawaambia hi. Anaitwa Roda, anasema kutoka pande za Mbagala, Dar es Salaam, akiwa na familia yake. Halo 5 ziwaendee watu wote wanaoangalia ENEWZ. Hello.